Are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle was worth the wait.
Come on, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
for all you've done, Lord. Oh, we testify, we celebrate.
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
Oh, Lord. Say we testify, we celebrate, Lord, for everything you've done.
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
We testify, we celebrate.
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
Oh, you stood by me.
You stood by me when no one could.
Come on, say you are the love.
You are the love that never leaves. I am here to testify, Lord,
Come on.
of how you took away my shame.
Now listen.
You made something out of nothing.
Hey,
I can't deny your love for me.
I can't deny your love for me.
Lord, I'm in a loss for words.
I'm in a loss. I'm in a loss for words.
My life is not the same again.
Oh, we testify. We celebrate. We celebrate for all you've done, Lord.
Lord, we give you all the praise.
Hey, we testify and we celebrate. Yeah, for all you've done, Lord.
Lord, we give you all the praise.
Oh, we testify. Oh, for everything, Lord.
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
For all you've done. Say, we testify. We celebrate. We celebrate. We celebrate. Oh.
Lord, we give you all the praise.
Uneniheshimisha Yesu. This is my day of victory.
For everything you've done for me, I gotta stand and testify.
Hey,
Ni mkono wa Bwana, ni mkono wa Mungu.
Niko wapi tujue? Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu. Tunataka tujue yuko wapi?
Makofi kwao tafadhali. Asante sana, asante sana, asante sana DJ. Msubiri hapo hapo. Mnaenda wapi? Mbona mna haraka? Basi tunaendelea na utaratibu wetu. Hawa wanaitwa askari wa usalama, walikuwa wanaangalia usalama wa eneo ili watuletee mwana wetu ambaye tunamgoja jioni ya leo, bibi harusi mtarajiwa, bibi harusi wa masaa machache yajayo, ambaye tumekuwa tukimsubiri tangu asubuhi. Wengine tuliwahi hapa tangu saa 2, wengine tulikuwa hapa saa 7, wengine saa 8, lakini sasa hawa wanatuambia usalama upo. Basi niombe kwa heshima hawa hawa waende kwa mwendo wa mchaka mchaka wakatuletee bi harusi wetu mtarajiwa, alafu mambo mengine yatakaa sawa. Karibu sana mziki.
Ndiye Yesu mwenye jina kuu, heshima mamlaka vi mabegani mwake, kwa uweza na nguvu, mtawala wa vyote, ndiyo maana twamsifu.
Baada ya hapo basi niombe au flowers waondoke taratibu, waondoke taratibu. Simwapigie vigelegele. Wakae kwenye viti vyao. Kwa mziki ule laini, sio wa fujo. Kama mnavyoona, wamependeza au la? Wamependeza au la? Asante sana. Basi wakiwa wanakaa namna ile, kama ulivyoona, waheshimiwa wageni, wazazi, ndugu jamaa na marafiki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sijasikia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi kwa niaba ya familia ya Neema Emmanuel Mlay pamoja na ndugu zao, na wakaribisha kwa heshima sasa kwenye sherehe hii. Sherehe hii ya baraka ambayo Neema kama baraka ama kama Neema basi amesababisha tuweze kukusanyika hapa jioni ya leo. Wako wengi ambao wangetamani kufanya hivi lakini wameishia vichakani. Basi kama Neema Emmanuel Mlay ameweza kufanya hivi, sisi ni akina nani hata tusimshangilie Mungu kwa niaba yao? Tukiwa katika hali hiyo ya kumshangilia Mungu, basi niombe mchungaji Shukuru achukue nafasi kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya sisi kukusanyika jioni hii hapa. Karibu Shukuru Mungu.
Amen. Amen. Wazee wangu Mungu awabariki sana. Lakini pia nishukuru kuwapo leo kwenye jambo hili la thamani sana. Kweli mmependeza. Alo, mmependeza. Kwa namna ya pekee nimepewa kumshukuru Mungu, lakini pia kufungua ibada hii nzuri na takatifu mbele za Mungu. Ni ya thamani sana. Nikuombe mahali popote ulipo, inamisha kichwa chako, tumshukuru Mungu kwa kibali hichi kikubwa tulichopata kuwepo leo. Kristo Yesu, Mungu uliye hai, Mungu muumba mbingu na nchi, wewe jina lako ni Emanueli, Mungu uliye pamoja na wanadamu. Mfalme mwema, ukasema wewe ni Jehova Shalom, Mungu wa amani. Jioni ya leo na majira haya umetupa kibali kuwapo pahali hapa tena. Ni kwa kusudi lako, ni kwa neema yako iliyokuu. Mfalme mwema na Mungu mwaminifu, jioni ya leo na majira haya tunaomba neema yako, uweza, nguvu, mamlaka yako itawalayo itufunike mahali hapa katika damu ya thamani yako Kristo Yesu. Tunaomba neema na kibali katika jambo hili la thamani ulilotuamuru kama watumwa wako na watoto wako. Bwana majeshi Yesu Kristo, ninaomba neema na kibali katika jambo hili. Bwana majeshi, linapoanza lianze na wewe Kristo Yesu, na hata tunapohitimisha tuhitimishe katika uwezo na nguvu zako. Tunasimama kinyume na uhalifu wa aina yoyote wa adui. Zaidi ya yote tunaliweka wakfu lipate kibali machoni pako, na neema na nguvu yako Kristo Yesu ikadhihirike hata sasa na hata baadaye tunapoendelea, inapohitimishwa send off na hata ndoa ijayo ikawe na baraka na kibali katika wewe Kristo Mungu uliye hai, mfalme mwaminifu. Kwa jina la Yesu tunafungua ibada hii kwa uweza na nguvu na utukufu wako. Amen. Mungu awabariki sana. Asante MC.
Everything you put your hand. Asante, asante mchungaji kwa sala nzuri na kwa kutuweka kwenye uwepo wa Bwana. Basi wakati huu, wakati kila jambo linaenda kama kilivyopangwa, tutakuwa na neno fupi kutoka kwa mchungaji Mkenda, lakini kabla ya hapo naomba nikaribishe wimbo mmoja kutoka kwa makamanda watupe wimbo wakati
Yesu ndiye Bwana.
Heshima kwa Bwana.
Unastahili Bwana. Wewe ni Bwana wa milele na nguzo wa milele.
DDM 516 mashine ni propela, mzunguko korobosta masena masena.
Masenari. Top, shabab, piga shetani, mkuanga, piga, tandika, piga, aru, wewe, sante, kro, wewe, sante, mpaka waanguke.
Silaha za makomando ni neno lake Mungu, pia ni kuomba, kisha ni kukesha, tukiyashika hayo ushindi tumepata. Silaha za makomando ni neno lake Mungu, pia ni kuomba, kisha ni kukesha, tukiyashika hayo ushindi tumepata. Makomando ni wale waliokoka wanaoishi na Roho wake Mungu, pia wanaopiga vita vilivyo vyema. Hao
Kwanza nianze kuwatambulisha familia yenyewe ya Mlai, wasimame kwa pamoja, alafu kisha nitawaambia tena hao hao. Karibuni wote Mlai, punga mikono juu. Sikwambi imekaa vizuri. Haya, kaeni. Niombe baba na mama wa Neema, Emmanuel Mlai. Kwa mkono. Asante sana. Niombe familia ya kwa Mgimwa, ya ndio hao, mkae. Niombe baba na mama wa bwana harusi mtarajiwa wasimame. Asante sana. Hao ni baba na mama wa bwana harusi mtarajiwa, makofi kwao. Mbele yenu pia tunao wachungaji na mama wachungaji. Nzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Glory Martin Kweka.
Asante sana.
Haleluya. Hebu wote tunyooshe mikono hivi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mimi ninaitwa Mchungaji Martin Kweka, nipo pale sehemu ya Mchara, ninasimamia kanisa la Tanzania Assemblies of God. Niko hapa na mke wangu huyu ambaye ndiye amesimama hapa, na vile vile niko na kijana wangu anaitwa Dr. Baraka, naomba asimame, yuko pale. Ninapenda kushukuru kwa ajili ya jambo hili. Najivunia kwa sababu anayeenda kuolewa ni mjukuu wangu, baba yake na Neema, mimi ndiye baba yake niliyemsimamia ndoa. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana na jambo la baraka tunapoona kizazi kinaendelea kumjua Mungu, ni jambo lenye baraka. Kwa hiyo hata wakati ambapo tumesimamia harusi ya Emanueli, ninaamini ya kwamba hatukuwa na balaa wala visirani wala mikosi. Tulikuwa na baraka, ndio maana na matunda yetu sasa yanaendelea. Basi Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Yesu asifiwe tena. Mimi nadhani majina yangu ni yale yale niliyotambulishwa awali na hayajabadilika. Shukuru Alex Mongela na mtumikia Mungu na Roho. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Niliyesimama mbele yako ni mchungaji Godfrey Mjenda wa kanisa la Pentecost Assemblies of God hapa Mliko. Kanisa kuu la Uamsho. Tunaita kanisa kuu la Uamsho. Haleluya.
Amen.
Na nichukue nafasi hii niwakaribishe sana. Karibuni sana katika kanisa la Pentecost Assemblies of God Narumu. Karibuni sana, karibuni sana.
Unasikia?
Nawakaribisha sana watumishi wa Bwana walioko hapa madhabahuni. Karibuni sana wachungaji. Karibuni sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Karibuni sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Nadhani mama mchungaji wa hili kanisa mmeshamuona, aliwasalimia. Wasalimie tena. Huyu ndiye mama mchungaji wa hapa. Asante sana. Asante, asante MC.
Asante, asante kwa utambulisho huu. Tunaendelea. Mbele yenu kuna wasichana warembo wamekaa pale. Bila shaka wengi mnataka kuwafahamu ni akina nani. Mimi naomba tu wote wawili wasimame watupungie. Ndio walituita hapa, mmoja wao ni Neema. Haya, asante sana. Hao hapo mnaowaona mmoja wapo ni Neema na mwingine ni mwingine. Baadaye mtamjua Neema ni yupi. Basi tunashukuru kwa jambo hili. Ndugu zangu wa Kristo, tukio hili lililoko mbele yetu lina mizizi na heshima yake katika Kristo Yesu na familia ya Kristo. Inaitwa send off kwa maana ya kumtoa binti yetu kutoka kwenye familia yetu kwenda kwenye familia nyingine, haina maana ya kumtupa. Kwa hiyo hatua hii ni hatua muhimu kwa sababu imejaa upendo, imejaa sala, imejaa baraka na inaunganishwa kwa kuunganisha familia mbili.
Katika hilo tumshangilie Kristo. Baada ya kusema maneno haya machache, ningependa sasa tuandae mioyo yetu, kwa sababu tumesema tukio letu limeunganishwa na mizizi ya Kikristo. Kwa hivyo tutafanya Kikristo na tutaendelea na Kristo, wala hatutamvuruga Kristo eti kwa sababu tunasherehekea. Si ungepiga makofi hapo? Yaani nirudie, hatutavuruga Ukristo wetu eti kwa sababu tunafanya sherehe. Hapana. Yesu Kristo anasema mnapokusanyika wawili watatu, alafu mkaunganisha na jina langu, basi mimi ninakuwa hapo. Kwa kuwa tumemuunganisha Kristo, basi Kristo yuko hapa. Ni vizuri basi tukamsikiliza akisema na sisi walau dakika 5, 6, 7, 8, 9, 10 hata 15. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha baba wa kiroho wa Neema. Sitawaonyesha Neema ni yupi, ye mwenyewe anajijua na nyinyi mtamjua baadaye, na msipomjua sio shida zenu. Kikubwa amewaita hapa mje mle. Si mngepiga makofi hamtakula? Unasema mtakula. Basi nimwinue mchungaji kiongozi wa kanisa la Pentecoste Assemblies of God Tanzania na Rumu, kanisa kuu la Uamsho, atatupa kipande cha neno la Bwana na sisi sote tutaenjoy, hata tusipokula pilau tumemkula Kristo.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nipungieni mkono wote kama mnaniona vizuri. Ni wangapi wana furaha jioni ya leo? Hii sherehe ni sherehe ya furaha. Haleluya, haleluya. Hebu mpigie tena Bwana Yesu Kristo makofi na vigelegele. Nadhani nimeshajitambulisha na nimeshawakaribisha pia. Haleluya. Basi ningeomba tuweze kushiriki neno la Bwana kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 24, tuangalie mstari ule wa 58, na kwa neema ya Bwana nitaongea kwa ufupi. Biblia inasema wakamuita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema nitakwenda. Naomba nirudie tena. Wakamuita Rebeka wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Akasema nitakwenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba neno hili likawe uvuvio kwa watu wako, leta nuru maalum, kaseme na watu wako, nami naye nena, ukanipake mafuta kwa roho wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amen. Siku ya leo tumejikusanya hapa kwa sababu ya binti yetu Neema, na ninasema hivyo kwa sababu ni binti ambaye amemheshimu Mungu. Binti huyu amezaliwa hapa kwenye kanisa la Pentecost Assemblies of God. Amelelewa Sunday school hapa. Mama yake amefungia ndoa hapa. Baba yake ni muumini wa hapa. Na mama yake amekuwa binti yangu hata nyumbani pia. Nimeishi na mama yake nyumbani kwangu kwa muda mrefu kidogo. Na hata wakati tunakwenda na mchungaji Martini kule juu kule nani kule Ugweno. Maana nilimwambia ndugu yetu Mlai, hakikisha unatafuta mtu wa kiroho atakayesimamia ndoa yako, mtu ambaye sio wa hivi hivi. Na kwa kweli alienda akatafuta mchungaji. Mchungaji Martin kweli alikubali pamoja na mke wake. Mungu awabariki sana. Wao ndio waliosimamia ndoa ya hawa. Tulipanda milima kwenda kule Ugweno kwa ajili ya kwenda kulipa mahari, na moja kwa moja ndugu Mlai akafunga ndoa katika kanisa la Pentecost Assemblies of God. Huyu Neema ni binti yake wa kwanza, ni lango lake, na amezaliwa hapa kanisani. Amepata mafundisho yote hapa kanisani ya Sunday School. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya msichana huyu. Uhakika ni kwamba ni msichana ambaye amejitahidi kumcha Mungu. Nasema amejitahidi kumcha Mungu na kuonyesha ushuhuda mwema wa kanisa. Hata waumini wengine wanaonisikiliza wanasema ndio. Wanasema ndio. Kwa kweli ameonyesha mfano. Na siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya binti huyu ambaye amesimama vizuri kwa kumheshimu Yesu, na kwa kuwa amemheshimu Yesu Kristo mwana wa Mungu, Na Yesu ameamua kumheshimu siku ya leo. Kwa kweli tunampongeza sana. Hebu tupige makofi binti huyu. Kwangu mimi nasema huyu binti ni mjukuu wangu mimi. Kwa sababu watoto wangu mimi wa kiroho ni Emmanuel Mlay na mke wake ndio watoto wangu. Sasa huyu kazaliwa hapa ni mjukuu wangu. Leo tunakwenda kumtoa mjukuu wangu kwa heshima na ibada na maombi. Na mimi ninaamini uhakika 100%, 100% anakwenda kufanikiwa na amebarikiwa na Bwana. Hakika amebarikiwa na Bwana. Natangaza kwamba amebarikiwa na Bwana. Na anaenda kuzaa watoto wa kike na wa kiume. Na atakuwa na familia nzuri, familia ambayo itakayomjua Mungu. Kwa kuwa amemheshimu Mungu wa mbinguni, Mungu aliyekaa juu mahali pa juu palipoinuka, Mungu hatamwangusha. Na yeye amemheshimu na ataendelea kumheshimu tena. Sema haleluya kama unanisikia vizuri. Sema haleluya kama unanisikia vizuri. Nataka nifafanue kidogo maandiko haya, lakini kabla sijafafanua maandiko sikia nikwambie. Ndoa hii sio ibada ya ndoa, ni ibada ya send-off. Ndoa ni taasisi kubwa sana iliyoanzishwa na Mwenyezi Mungu. Kubwa. Na taasisi yenye kuheshimika. Ndio maana ukiona mtu yuko na mke wake inabidi ushike breki, utulie kwanza. Kwa sababu ni watu tofauti kidogo wanapita. Na mtu ambaye anachezea ndoa ya mtu, madhara hayataacha kumpata. Yeye lazima madhara atampata. Kwa sababu anacheza na kitu ambacho kimeheshimiwa na Mungu. Hii ni taasisi kubwa sana. Na huyu binti leo anakwenda kukabidhiwa, kwenda kuolewa, kwenda kuingia kwenye taasisi kubwa kubwa sana iliyoheshimiwa na Mungu. Na Biblia inaeleza, inasema hii ndoa iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe nini? Yawe safi. Haleluya. Sasa tunahitaji tuweze kuona wacha Mungu, vijana wetu wacha Mungu wanafanya mambo yao hadharani yakiwa yanashangiliwa na wateule wengine kama tulivyo mahali hapa. Na Roho Bwana anashuka na malaika wa Bwana wanakuwepo na mambo yanatendeka. Na tunasema utukufu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Tunaona katika Biblia kutoka kule mwanzo kabisa masuala ya kuoa na kuolewa. Lakini pia Mungu alipomuumba binadamu kwenye bustani ya Edeni kwenye Mwanzo 2:18, pia Mungu alisema sio vizuri huyu jamaa akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo kutoka mwanzo, wazo la Mungu la mwanzoni, ile wazo la Mungu kabisa, Mungu aliona sio vizuri mtu akae peke yake. Haleluya. Ninaamini kijana, alafu kitu cha ajabu ni kwamba Neema anakwenda kuolewa na mchungaji mtumishi wa Mungu. Jamani, pigeni wote makofi. Sasa kutoka wakati aliniambia baba na mchumba, nimekuwa namuita mama mchungaji mtarajiwa. Na ni uhakika ni mama mchungaji. Maana mume wake ni mchungaji. Nasema utukufu kwa Bwana. Nasema tena utukufu kwa Bwana. Napiga kelele utukufu kwa Bwana. Nasema tena utukufu kwa Bwana Yesu. Mpigie tena Bwana Yesu makofi makubwa na vigelegele. Sasa sikia. Kutoka kule mwanzo Mungu anaanzisha, anasema huyu mtu asikae peke yake. Lakini angalia, nimesoma habari za Rebeka. Rebeka hawa watu walikuwa ni wacha Mungu. Na wameenda kwa ajili, unajua wakati wazazi wa Rebeka wanataka kumtoa Rebeka, wakati Rebeka alipata mchumba, walitaka wapate ile ridhaa ya Rebeka kwamba je, Rebeka wewe ni kwa ridhaa yako umeamua kwenda na mtu huyu? Akaulizwa utaenda? Akasema ndio nitaenda. Haleluya. Haleluya, haleluya. Na tuko hapa kwa sababu tunajua kwamba Neema amekubali. Yule kijana anaitwa nani? Msamani sana brother. Lameki. Mtumishi wa Bwana Lameki. Ni kwa sababu Neema amekubali ataenda na mtumishi wa Bwana Lameki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati tunapoona vitu kama hivi, tuna maswala, tuna mambo kadhaa ya kujifunza pia. Haleluya. Kumbe wakati unapomjua Yesu unakuwa na hofu ya Mungu. Na ile hofu ya Mungu inakupelekea wewe kutenda mambo mazuri, mambo ya kumpendeza Mungu, na unachukia dhambi na unachukia mambo maovu.
Haleluya. Haleluya, haleluya. Sisi tunawaambia vijana wetu, wakati unapoolewa hakikisha unapata kijana. Ukipata kijana wako basi umlete kwa mchungaji, umtambulishe kwa mchungaji, umtambulishe kwa wazazi. Hebu nendeni madhabahuni, mambo yenu yakae pale madhabahuni wazi kabisa, kila mtu aone na watu waje washangilie, watu wafurahi. Na ndio watu wanafurahi, watu wanashangilia, mambo yamekuwa mahali pema. Au unasemaje bwana Pendo? Ninaamini kwamba tutakula leo, tutakunywa, tutafurahi na tutafurahi kwa sababu ya Neema ametembea katika hali ya kumcha Mungu. Na mimi nataka niseme huyu ndugu Lameki, hakika nimwambie tena, sio kama nakumbuka, hakika amepata mwanamke aliyetulia. Amepata mwanamke safi. Mimi nashuhudia amepata mwanamke safi sana. Safi sana yani. Mtu mwenye nidhamu. Mtu anayempenda Mungu. Laki kiguru yapo. Kikundi. Unataka nini zaidi? Hakuna zaidi. Kama mtu anamcha Bwana, kama mtu anahofia Mungu, imeisha. Hakuna zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikia, ndio uzuri wa kumjua Kristo. Ndio uzuri wa kumjua nani? Kristo. Si mnajua jamani, dunia si inaharibika sasa hivi. Si mnaona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna haja ya kuongea. Wewe mwenyewe una simu janja au una? Ukiingia kwenye simu janja unaona vituko vituko. Si ukienda huko na huko unaona vituko vituko vinatokea duniani. Si unaona jinsi mambo yanaendelea huku na nini na nini. Sasa hivi kuingia ndani zaidi, kila mtu anaelewa mambo. Mambo yanaharibika, lakini wale ambao wamekaa ndani ya Kristo Yesu wanatembea kwa hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukamuuliza utaenda, akasema Bwana mimi nafanya nini? Mimi nitaenda. Mimi nitafanya nini? Nitaenda. Na leo kweli Neema anaenda. Na mimi nasema acha aende. Nasema acha aende. Na natangaza tena amebarikiwa na Bwana. Natangaza tena amebarikiwa na Bwana. Natangaza tena amebarikiwa na Bwana. Na pia kelele amebarikiwa na Bwana. Na pia kelele amebarikiwa na Bwana. Nasema kwa sauti kabarikiwa na Bwana. Na nasema anaenda kufanikiwa. Natangaza kama mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hii ndoa inakwenda kufanikiwa na imebarikiwa na Bwana. Nimezungumza kama nabii. Nasema nimeongea kama nabii. Nimeongea kama nabii na imekuwa katika jina la Yesu. Sasa sherehe haihitaji mahubiri mengi sana. Tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu. Mungu wetu, siku ya leo ni siku ambayo umeifanya wewe, na nadhani haitakuwepo tena wala haitajirudia siku hii. Mungu, tunasema jina lako libarikiwe. Tumekuwepo chini ya dari ya nyumba yako hii, watu mbalimbali, weusi kwa weupe, warefu kwa wafupi, kwa sababu ya Neema, binti ambaye Baba amekuheshimu wewe, na siku ya leo Baba umeamua kumheshimu pia. Mungu wetu, naomba neno lako ambalo tumeongea mahali hapa liendelee kuzungumza na watu wako kila wakati, na Baba uendelee kuleta mabadiliko kwa watu wako, ili watu wako Baba wageuke na waweze kukujua wewe pia. Baba Mtakatifu, naomba neema yako Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu iweze kuwa juu ya Neema, afanikiwe wakati anapokwenda kwenye ndoa yake. Baba, mkono wako wenye nguvu, Baba, mkono wako wenye mamlaka uwe pamoja na Yesu. Asante Mwokozi, unafanya niliyokuomba. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Na wote tupige kelele tuseme amen. Mungu awabariki sana. Asante MC.
Amina, asante, tumebarikiwa. Si umebarikiwa? Nilishakwambia siwezi kukuambia shangilia wakati umekuja kushangilia. Nikikwambia shangilia itakuwa ni kiherehere changu tu. Sasa mimi sitaki. Asante mchungaji, tumebarikiwa, tumebarikiwa vizuri na wale wasichana ambao mmeanza kumuonea Neema wivu. Nafurahi sana ukiona wivu.
Tena unajua ni shida kubwa sana.
Nafurahi sana ukiona wivu kwa sababu utajitunza na utatamani na wewe siku moja tukae hapa umuone MC wa Brown. Si ndio? Au ni mweupe? Maana mnasemaga mtu ni mweupe. Mimi siwezi kuwa mweupe. Mimi ni wa brown. Au mnasemaje? Haya, cheka basi kama unataka, ila kama unataka nuna. Basi tunamshukuru Mungu kwa neno zuri, neno la baraka. Kama mnavyokujua, neema maana yake ni baraka, Neema maana yake ni zawadi, neema maana yake ni furaha. Sisi wote tunapaswa kufurahi na familia ya Mgimwa inapaswa kufurahi kwa sababu inapokea baraka. Niwaambie mshangilie. Basi tutatamani kusikia maneno mawili matatu kutoka kwa upande wa wazazi wa Neema ili basi tuweze kuingia kwenye tendo maalum la kumkabidhi binti, alafu tuanze kusherehekea. Au unasemaje? Basi baada ya neno kutoka kwa baba yake Neema, maneno mawili matatu, manne hata tano, sita hata saba, ukitaka hata 10. Baada ya hapo nitaimba wimbo mmoja. Si mnajua na mimi ni mwimbaji? Nitaimba wimbo kwa usia vijana wa kike na wa kiume na sisi wote tulioko hapa ndani kwamba kuna kitu tunapaswa kufanya ili familia zetu zikae vizuri. Sema amina. Basi karibu babangu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Binafsi ni kwanza kabisa nimshukuru Mungu wa mbinguni aliyesababisha haya. Bwana asifiwe. Nafasi ya pili nirudishe kwa watumishi waliosimama na mimi hadi siku ya leo. Hivyo basi, baada ya hayo machache, niendelee kumshukuru Mungu na kumsihi binti wangu sasa anakoelekea, anavyonitii mimi na anavyomtii baba yangu wa kiroho na wa mbinguni, basi na akawatii wote, nami nambariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikimwombea baraka za rohoni na za mwilini zijae mpaka na kumwagika. Mungu wa mbinguni na ambariki na awabariki sana.
Makofi kwa baba. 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 Asante. Basi baada ya hapa naomba tukae tunisikilize, eti tunisikilize. Basi nikaribishe makamanda ili tushirikiane kwa ajili ya kuimba wimbo mmoja. Baada ya wimbo huu naomba kwaya ya kanisa ina zawadi. Naambiwa zawadi, nimesema Neema ni zawadi. Kwa hiyo ukisikia nikisema zawadi ni huyu huyo Neema. Naambiwa zawadi ni mwimba kwaya, na ni kweli nafahamu ni mwimba kwaya wa kwaya ya kwaya yake kwaya ya Neema. Kwa hivyo sasa kwaya ya Neema mtatupa wimbo kama zawadi kwa Neema, alafu baadaye ndo tutamtoa Neema kama zawadi.
Acha unganisha watu, oh, ingependeza. Dhambi ya ndani inasema kweli, badilika sasa. Oh. Weka mkono wako juu namna hii. Weka mkono wako juu twende. Fanya namna hii. Sijaona. One, two, aha, aha, aha. Sijaona mkono juu namna hiyo. Twende. Sijasikia kelele kwa ajili ya Yesu. Sijasikia kelele kwa ajili ya Yesu. Oh. Amen. Asante, asante sana, asante sana. Huyo ni mtu wa Brown alikuwa anaimba.
Naomba niwakaribishe wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya kumkabidhi binti Neema kwa familia ya mzee Mgimwa, na yule ambaye ameandaliwa basi kumpokea binti. Baada ya tukio hilo tutakwenda kwenye sherehe nyingine. Basi nitumie nafasi hiyo kuwakaribisha baba wadogo pamoja na kaka wa Neema wasogee hapa kwa muziki laini. Karibuni sana wazee. Wanaomjua Neema watamtambulisha kwa wakweza. Na wale familia ya mzee Mgimwa, wale waliokuja kwa ajili ya kumpokea binti yetu, karibu hapa. Taratibu zote za kifamilia zilishafanyika hapa, tunasherehekea, si ndio jamani? Ehe, basi niombe wale wawakilishi wa familia ya Mgimwa wanaompokea binti wajisogeze karibu hapa.
Jina la Bwana libarikiwe. Mimi kwa majina naitwa Danieli Mlaivu na nimeokoka na mpenda Yesu, na Neema ni mtoto wa kaka yangu. Kwa hiyo Neema alikuwa ananiita baba mdogo. Nasema alikuwa ananiita kwa sababu naona anapanda gari, kwa hiyo zile baba mdogo zinapungua, ndio maana nasema alikuwa ananiita. Lakini anyway atakuwa ananiitia huko mbali mbali. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ndugu zangu familia, na kwa majina yao anaitwa
Elia Mlai.
Kwa jina lake mdogo wake Neema anaitwa
Samuel Mlai.
Baba mdogo wake Neema kwa jina anaitwa
Amedeus Mlai.
Kwa hiyo ni familia. So unaona huko mwisho ni Mlai Mlai, ni ile ya komando tu imekuwa Mlaivu. Kwa hiyo yule komando alikuwa anapiga chuma hapa ndio huyu baba mdogo wake Neema. Bwana asifiwe. Na kwa mapigo haya ambayo shetani amepigwa, siamini kuna siku tutaambia shetani amejiinua. Kwa silaha zile utasema amejiinua. Amejiinuaje? Kwa kupigwa namna ile. Kikosi cha 516 kimefanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wamekubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini, na pia nimemwona baba akikubariki kwa baraka zote za roho na mwilini, na sisi wadogo zake baba yako pia tunakubariki kwa baraka zote za rohoni na mwilini. Neema niseme amekuwa ni mtoto mwenye heshima kwenye familia, si kwamba tunamsifia mbele yenu. Mimi mwenyewe nimeshuhudia Neema hawezi kunipita bila kusema shikamoo mdogo, hata kama ni kwenye giza. Si unajua damu ni nzito kuliko ndege. Kwa hiyo hata kama ni usiku, shikamoo baba mdogo, hata kama naongea na mtu mpaka kisha nimeitika ndio anaenda. Basi Neema, baba mdogo wako nakwambia, hii heshima ulikuwa nayo kwetu sisi, baba mdogo zako, baba zako wakubwa na mama yako na pia na ndugu zako, huko unakokwenda kuna ndugu wa mume wako, kuna baba, kuna mama pia. Tunatarajia kusikia baraka za Neema zinaendelea kule. Kwa hiyo tutaendelea kufurahi. Sawa? Na ndugu zetu familia tumekaa tukalikubali ombi lenu sisi kuwapeni Neema. Na hii neema ikafanyike neema zaidi. Na wachungaji wanaposema Neema amefanyika baraka kanisani, amekuwa ni mtumishi akitumika hapa kanisani. Kwa hiyo sitaki kuona mimi mdogo wake nimekuja kumsalimia nikakuta amekaa kiti cha nyuma kanisani, nataka kumuona akiendelea na huduma kule. Na pia sisi familia tumekuwa tukiishi na Neema vizuri, hivyo tukisikia tofauti ni nyinyi mmemharibu. Kwa hiyo hatutaki mumharibu mtoto wetu Neema. Tunataka aendelee hivyo, heshima hiyo. Kwa hiyo na sisi hii roho iliyoko hapa ambayo imetoka nayo hapa hii kwenye hii kanisa, madhabahu na wachungaji wake na kwa baba zake wakubwa na wadogo, basi iwavae na ninyi mkamlelee huyo mtoto vizuri.
Unasikia?
Basi tunaenda kuwakabidhi, ni kitendo kama vile MC alivyosema, familia zote mbili tumekwisha kuongea na tumesharidhia. Hivyo ni kitendo tu tukwenda kumkabidhi binti yetu kwenu sasa, ili mkamlelee kwa maadili mema na akaendelee vizuri na ukapate watoto wako wa kike na wa kiume. MC, kuna vitu tafadhali.
Asante sana. Basi kwa heshima nimwombe kaka wa Neema asogee pale amshike dada yake mkono.
Kwa upendo kabisa. Hebu tuone tabasamu lako huku mbele. Ehe. Uko vizuri kaka? Unamtoa vizuri tu kwa upendo. Hauna shida yoyote. Sema neno moja basi.
Namtoa dadangu kwa amani yote moyoni.
Amen. Basi mkabidhi anayempokea, mkabidhi anayempokea, na picha zipigwe na vigelegele vipigwe. Asante sana, asante sana. Basi baada ya hapo hatuwezi kuliacha lipite hivi hivi. Nimwombe mtumishi mmoja kwa sauti ya mchungaji mwenyeji aombe maombi ya kumshukuru Mungu na kumbariki huyu baada ya kupokelewa. Karibu mtumishi.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya jioni hii ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja na sisi toka tulivyoanza zoezi hili la kumtoa binti wetu. Mungu wetu na Baba yetu, sifa zote zikurudie wewe. Nami Bwana ninaomba mfalme wa mbingu na nchi, ulinzi wako juu ya Neema kule anakokwenda. Naenda kuanza maisha mengine na familia nyingine. Hivyo Mungu, ninaomba umwezeshe, umpe hekima, umpe maarifa, Roho wako Mtakatifu akasimame na binti huyu, neema yako ikaonekane juu yake. Bwana akafanyike baraka katika ule mji, akafanyike na mafanikio makubwa katika ule mji. Roho Mtakatifu, ninamweka Neema mikononi mwako, naomba ulinzi wako ukawe pamoja naye, na roho zote za yule adui ninazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Kila changamoto atakayokutana nayo Yesu ukaimalize. Kila jaribu litakaloinuka juu yake likashindwe. Naomba baraka zako, naomba ulinzi wako, Roho wa Bwana ukasimame juu yake. Mungu ukamfunike binti huyu, ukamlinde na kumtia nguvu zako. Sante Bwana kwa sababu ya neema yako ya ajabu ambayo Mungu utaenda kuwa pamoja naye. Namweka mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza.
Endelea kupokea mikono ya baraka kutoka kwa watumishi wa Mungu namna hiyo.
Kwa uwezo wako.
Asante. Baada ya hapo basi niombe kwa mziki huo huo wazazi tukakae, na Neema pia na mwenzake mkakae pale ili msikilize maelekezo. Jamani, makofi. Basi kinachofuata sasa tunaenda kumpongeza Neema kwa kukubali kupokelewa na familia ya Mgimwa, na masaa machache anaenda kuwa mke. Hapa ni bibi harusi mtarajiwa, lakini masaa machache ya kuhesabu tu atakuwa bibi harusi, na baada ya kuwa bibi harusi atakuwa mke, na baada ya kuwa mke ataendelea kuwa mama mchungaji, na baadaye atakuwa mama mchungaji wenye watoto wengi. Kama nini? Siwezi kusema kama mchanga, lakini ikiwezekana, si ndio eh? Basi
Sauti ya jadi nasema kweli, badilika sasa kabla hujachelewa. Ni maneno mengi kama mvua,
Asante sana, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri sana. Hiyo hapo sasa imeshabarikiwa. Basi kuna glasi mbili ziko pale, watawekewa waendelee kujivinjari, na hiyo chupa itafunikwa, baadaye nitainywa mwenyewe. Ni upande wa kutimiza taratibu ya zawadi, lakini tutaanza na zile kubwa. Sema zile kubwa kubwa. Mambo hayo. Wazazi wa Neema naye apate zawadi yake. Mambo mazuri sana. Mambo mazuri sana.
Na kama nilisainiwa mkataba nafuta, ndugu tunawasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha. Nafuta zile waini waini, sitapata kwa nini kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi. Nafuta zile waini waini, sitapata kwa nini kwa nini? Najawa ujasiri ujasiri, nitapata na mimi na mimi.
Asante sana. Asante sana DJ. Asante sana DJ. Wamependeza wazazi wa Neema na wamepata zawadi. Asante sana. Asante, nenda kwa nyuma kwa ajili ya picha. Asante DJ. Basi wale wengine wawili nao wasimame chap chap. Asante sana. Niombe Neema na mwenzake wasogee mbele kwa ajili na bibi. Tafadhali tunaomba tafadhali msimshike mkono binti, we mpe zawadi kisha nenda. Maana tukimshika mkono kila mtu atamshika mkono, haitapendeza. Mikono ni mingi, kuna mikono zaidi ya 300 hapa. Mpe zawadi kisha nenda. Zawadi inayofuata ni zawadi rafiki wa mama Neema, tafadhali karibu.
It's LC the Beat Guy.
Dada zake mjiandae haraka haraka. Asante. Dada zake karibuni, dada kwa zawadi. Hao ni dada zake. Baba Nova Kikweka, tafadhali Baba Nova Kikweka, karibu kwa zawadi. Shangazi akiongozwa na Mama Gudila, karibuni.
Marafiki pamoja na dada zake wanatoa zawadi. Asante sana DJ. Shangazi mdogo. Hapo ni kwa shangazi. Haya, marafiki. Inapendeza. Karibu shangazi. Zawadi ya baba, baba mdogo na baba mkubwa, baba wadogo, baba wakubwa, zawadi. Asante DJ. Asante DJ. Baada ya kwaya kutoa zawadi yao maalum, hiyo hapo watakuja kutoa nyingine maalum, lakini kwa sasa inatoa kwaya, na baada ya hapo baba mkubwa ana zawadi. Baada ya kwaya baba mkubwa pamoja na baba. Asante. Kama kuna neno la kusema kwaya, kwa sababu ni mwakwaya mwenzenu, anawaacha hapo, anaenda zake.
Nimesema ni mtumishi wa Mungu kwenye taasisi ya uimbaji chini ya mfalme wa amani nani? Apiga kelele unaposema Yesu. Kwa hiyo ndio maana MC amesema tuna zawadi mbili. Zawadi hii ni ya kirafiki, zawadi nyingine ni ya kitumishi. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana. Zawadi nyingine ni ya kitumishi na itakuja baadaye. Tujiandae kuipokea. Si wamependeza? Sasa wakiwa wanaondoka, kwa nini usishangilie? Au mpaka nikwambie? Asante basi, mama mdogo wa Neema, mama wadogo wa Neema, karibuni kwa zawadi. Haya, baba mkubwa amemaliza kabisa. Asante. Asante. Baada ya zawadi hizo, kuna zawadi ya baba kwenda kwa bintie. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaienda kuitoa zawadi hii, si zawadi hii tu, ila kutoka kwa Baba mbinguni hadi huku duniani. Asante.
Amina, barikiwa sana. Basi baada ya hapo, marafiki, jamaa ambao wanawiwa kutoa zawadi, kikundi cha Amani wanatoa zawadi kwa Neema. Haya, baada ya Amani Group, Faida Group, zawadi kwa Neema. Faida Group, zawadi kwa Neema. Ni Faida Group, baada ya Faida Group bibi. Baada ya zawadi kutoka kwa bibi na Faida Group, sasa ni zawadi kutoka kwa baba wadogo ambao ndio sisi hapa.
Ndugu, rafiki, jamaa ambao hawajatajwa kwa majina, kuna kikapu kiko pale. Basi DJ tupe mziki kwa dakika 2, kila mtu atoe zawadi yake, na baada ya hapo tutaendelea na utaratibu huo huo kwa namna nyingine. Karibuni. Karibuni. Marafiki wanatoa zawadi. Unaweza ukaungana hapo ukatoa zawadi pia. Asante.
Jamani ni mama, kama kuna mrembo duniani, jamani ni mama.
Umesikia?
Usimwone ni mwembamba, ana nguvu sana mama.
Wewe DJ utanitoa roho yangu mimi.
Usimwone ni mnene, ni mwepesi sana mama. Usimwone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Mama, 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 ni kipenzi cha Mungu. Wanaume wamepewa kazi ngumu, lakini si kama kazi ya leo. Wanaume wanaweza kuumia, lakini si kama uchungu wa mwana. Wanaume wana
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa.
Asante. Nimwombe kaka Samuel naye asimame aende pale, naye atatunzwa namna hiyo. Asante sana. Asante sana.
Wewe ni namna nyingine, unaonijua ukisimama, wewe ni mtu mwingine, najua mimi na wewe upate ukubwa na vyeo. Hawakujua una kibali cha Mungu.
Sema kazi zetu tunafanya Kikristo, na hapa Kristo anaamua. Mimi sio jambazi, mimi si mwizi, hesabu tu kawaida. Hili ni kapu la mama kama mnavyoona, ni vitu vyekundu vyekundu. Si muwapigie kina mama wa kisasa makofi. Na baadaye wameniambia wataweka kwenye M-Pesa. Kwa hiyo Neema hatapata shida kubeba mzigo, atazikuta tu zinaitwa soft. Si Wapigia kina mama makofi tena. Asante sana mama. Zinahesabiwa hapo. Hivyo ndio vile tunasemaga mwiko, bakuli, nini tena? Si mwe mnataja? Alafu tena, tena na tena, alafu tena, alafu ndio hivi hapo. Ehe. Mama karibu, una nini cha kutuambia?
Na jambo zuri. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwanangu Neema aje. Amina kanisa. Tupige basi makofi. Kaa mwanangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumezoea kwenda kwenye kapu la mama kwa mtindo fulani, lakini leo mimi nimekuwa wa kwanza kubadilisha ratiba hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia?
Hela ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona mwanangu anaenda kuanza maisha, sahani, bakuli, kila kitu anacho. Lakini nimeona nimpe zawadi hii ambayo ni 269,000. Bwana Yesu asifiwe. Hii hela ina mambo mengi ndani yake, ina ungo, ina kijiko, ina sahani, ina chungu, ina kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hili kapu kuna wamama wengi wameniunga mkono, wako nyuma yangu. Mungu awabariki sana. Wewe mama ambaye umeniunga mkono, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Neema mwanangu, hii hela ina kila kitu. Kijiko kiko hapa, sahani iko hapa, kila kitu cha ndani kiko hapa, japo ni kidogo, usiogope. Mungu atakifanya kukiinua kupitia hichi. Na usiwe mchoyo, usiwe mchoyo kutolea Mungu, usiwe mchoyo kutoa chai, kila kitu, chupa ya chai kiko hapa. Mungu akubariki sana mwanangu, unakoenda ukafanyike baraka zaidi. Kama ulivyoniheshimu ukafanyike baraka zaidi ya hapo.
Unasikia?
Amina. 260,000, 269,000. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wamama vigelegele. Neema amependeza hajapendeza? Sema ni Yesu tu. Sema ni Yesu tu amefanya. Sasa nina zawadi kwa ajili ya mwanangu ambayo nitampa. Bwana Yesu asifiwe. Namfunika kanga hii. Atakapoenda kumpikia mume wake asiende bila kanga jikoni. Afunike uvumilivu wake ukafunikwe na utukufu wa Mungu. Amina. Wamama, Mungu awabariki sana sana sana.
Asante DJ. Mama atabaki hapo kwa dakika moja. Nimwombe shangazi sasa amfute machozi mama wa Neema. Karibu shangazi, dakika. Asante DJ, asante sana DJ. Asante DJ. Basi mama amepambana na amefutwa machozi, mambo ni mazuri. Hai hoi. Hai hoi. Hai hoi. Hai hoi. Kama hai piga kelele. Basi tunakwenda kwenye zoezi lingine. Mama asante, unaweza kwenda sasa kuketi. Bado? Hapa kuna wengine. Ni moja bado nyingine. Basi kama kuna mwingine anamtunza mama na amtunze amalize. Asanteni, asanteni mashangazi. Ni walete kamati ya maandalizi mara moja, dakika moja. Neema sogea mbele wakati kamati ya maandalizi inaleta zawadi yao.
Mkipokea.
Jamani mambo.
Asante kamati.
Nakuhitaji zaidi, na moyo wangu unalia uwepo wako. Nimejaribu on my own, lakini siwezi, nakutegemea, usiniache kamwe.
Asante, inapendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Tumemtunza huyu kwa sababu moja na nyingine, moja na nusu. Ya kwanza, kuwepo kwenye eneo la Narumu, alianzia kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo yeye ni binti wangu wa kwanza. Si mnajuaga wale mafestiboni? Jamani, huyu ni festiboni.
Soma kwenye ramani.
Hiyo nusu nyingine ike wangu Eunice wai kama mama yake.
Nataka nione watu wangu.
Anaitwa Eunice kama mama yake.
Makofi mengi tafadhali.
Sijaona mwanaume kama Yesu. Sijaona mwanaume kama Yesu. Hakuna mwanaume kama Yesu. Mwanaume mnyenyekevu wa moyo. Alikuja duniani kutuokoa.
Basi mbele yenu ni kamati ya maandalizi, na sikuwatambulisha mwanzo maana nilijua wangekuja hapa. Kama mnavyoona ndio hawa walioshughulika namna hii. Basi kwa niaba yetu sisi sote tumepata zawadi kidogo, utakayokuta ndio zawadi ni kubwa sana, maana itazidishwa mara elfu. Kama ni elfu mara elfu, 10,000 mara 10,000, kama ni laki mara laki. Kwa hivyo tunaomba afande kwa niaba ya wote awakabidhi zawadi. Karibu. Hiyo ni zawadi kutoka kwa kamati. Kamati imekutunuku hivyo. Kuna baraka nyingi umepokea kutoka kwa kamati hii. Basi ukienda, Mungu akawe pamoja nawe nyakati zote, na uwe mama mchungaji wa kanisa lenye washirika maelfu kwa maelfu. Asante kamati. Wale walioandaa keki wasogee hapa karibu, ziko 5. Basi naomba usimame kwa utaratibu mzuri. Unajua kuna zawadi, keki ni zawadi. Utachukua zawadi moja, utaenda taratibu, utachagua wa kumpa.
Na kutoa nikazidisha na kugawanya.
Asante sana. Baada ya hapo, asanteni, Mungu awabariki na mnialike kuja kula keki, nitakuja. Niombe Neema tena aende achukue keki nyingine, yeye mwenyewe anajua ataipeleka wapi. Kama ni kwa Asante sana wazazi. Hiyo sitaomba mwaliko, maana nishaomba mwaliko kwa wachungaji kule. Asante sana, asante sana. Huyu binti ni mkarimu. Tuna utaratibu. Asante. Baada ya hapo tunaendelea na utaratibu wa keki. Basi Neema utachukua kisu vipande na watalishwa kwanza watumishi wa Mungu, maana hawa wanatulisha kiroho, na baadaye baba na mama, na baada ya baba mmoja na mama mmoja kutoka kwa Mgimwa, na baada ya hapo keki hii tutaipata chakulani. Asante sana. Makofi mengi tafadhali. Asante. Hiyo ni keki, unajua. Makofi tafadhali. Atachukua kipande kingine kisha atamlisha mama. Niombe baba mchungaji Kweka na mke wake tafadhali.
Vizuri, makofi tafadhali. Hapo kwa baba. Asante, makofi. Ina upako hiyo, pia ni dawa. Karibu Mchungaji Alex Shukuru Mongela. Makofi tafadhali. Baba na mama. Haya bwana. Baba anakula keki. Baada ya hapo niombe baba mmoja na mama mmoja kutoka familia ya Mgimwa, mama baba Lameki na mama Lameki. Makofi mengi. Ndio hiyo hapo. Asante baba, pata keki hiyo. Asante sana. Ya, makofi kwao tafadhali. Sasa hiyo chukua keki hicho. Yeah, asante sana. Neema atatukaribishia rafiki yake ambaye anakwenda kuwa mume masaa machache yajayo. Kwa hiyo atamleta hapa, kisha atamtambulisha kwetu na atampa zawadi alizonazo, alafu atasubiri masaa machache yajayo akampe zawadi nyingine zilizofichika.
Macho nione sawa sawa, nipe macho nione, macho nipe macho nione sawa sawa, nipe macho, nipe macho nione, macho nipe macho, nipe macho. Saidie macho ya ndani nione kama uonavyo wewe Bwana, ili nikae salama. Nipe macho nione sawa sawa. Mara nyingi watu hutazama nje, lakini wewe waona ndani. Kwa nje mtu onekana mwema, ndani
Makofi tafadhali. Keki hicho hapo. Baba mchungaji ndio huyo. Sasa wanakuja pole pole. Waje tu pole pole. Sawa sawa.
Wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi, hamjui Mungu sitaki.
Ninapenda kuwatambulisha aliyeko pembeni yangu, anaitwa Mchungaji Lameck Mgimwa na mume wangu mtarajiwa.
Asante sana baba mchungaji. Najua mchungaji hakosi jambo. Karibu sema na sisi jambo moja tu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nafikiri nimeshatambulishwa, ila tu niseme Mungu awabariki.
Amina. Tumekula upako wa baba mchungaji kwamba Mungu awabariki. Mimi nilikuwa nasubiri hilo tu, hayo mengine ulikuwa unasubiri wewe shauri yako. Mungu
Harusi raha eh?
Jumamosi. Sasa Neema, karibu mzawadie ndugu Lameki zawadi zake.
Hii ni raha utamu? Hii ni raha utamu?
Uko siko
Makofi kwa zawadi tafadhali. Wow. Ongeza makofi.
Siko
Ongeza makofi. Yeah. Mungu akubariki. Hiyo ni zawadi namba moja, iko na nyingine. Mama mchungaji mtarajiwa amejipanga uzuri. Hiyo hapo nyingine. Sasa ameenda sehemu yake.
Jamani DJ achia.
Makofi tafadhali. Kuna nyingine?
Uko siko
Ipo nyingine.
Uko siko.
Mambo ni mengi. Haya, tulia, tulia, tulia. Sasa unajua Baba mchungaji wakati anahubiri viatu vikiwa haviko vizuri huwa anasemaga Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Asante DJ, asante DJ. Sasa wakiwa wamesimama hivyo hivyo, naomba hicho kiti kiondoke sasa. Mungu amewabariki hao watumishi wake. Sasa naikaribisha kwaya ya Neema watoe zawadi maalum, na baada ya hapo bufeti zitakuwa ziko tayari. Neema na wenzie watatu watatuongoza kupata chakula cha usiku. Karibu sana.
Maisha yaliyo bora yafaayo kuigwa, dada Neema kaonyesha kwa wingi wa utulivu. Ameyatoa mafunzo hata kwa wadogo zake, hata kwa wadogo zake, kwamba ukiwa kwa Yesu mambo yote huwa shwari.
Ni muda wa chakula. Nimumlete kwenu Baba Mchungaji Martin Kweka amshukuru Mungu kwa ajili ya chakula cha usiku ambacho tumeshirikishwa na Neema usiku wa leo.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa ajili ya usiku huu wa leo, jioni hii ambayo Mungu umetupa kuiona. Baba, tunaomba kwa ajili ya vipaji vilivyoko mbele yetu. Bariki vile vyakula, bariki vinywaji kwa kila mtu atakayetumia, vikawe baraka na vikawe nguvu na afya katika miili yetu. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu ninaomba, amen.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, kaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante ubaba, hata shukurani zangu, hey, shukurani zangu na shukurani zangu, hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, ah. Aibu umefuta, fedhea umefuta, umenipa amani iliyo ya kweli. Nakumbuka nalia, mimi ndo yule ambaye nilituka na kwa dharau wakasema kwisha habari yake. Kuna kipindi nilikufa nikawa mifupa inayotembea, ikiwa kwa siku za usoni walisema tunazika kesho, ila huruma uliniponya na kaburi. Kwa huruma asitosahau wema wako we Baba. Hey, shukurani zangu hey, na shukurani zangu hey, shukurani zangu, asante Baba. Hey, asante. Asante. Kama kusoma tulisoma wengi, umeruhusu niwe na kazi nzuri. Ajali tulipata wengi, umeruhusu nibaki na uzima. Ndoa zinafungwa nyingi, umeruhusu tubaki na amani. Hey. Furaha wanakosa wengi, umeruhusu tabasamu kwangu na shukurani.
Yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele, yelele mama, yelele mama, yelele mama, yelele.
Basi napenda kuchukua nafasi hii kama familia ya Mlay kumshukuru Mungu kwa kutupa neema na fursa ya kuwepo tena siku ya leo mahali hapa kwa tukio hili la muhimu sana na la baraka kwenye familia yetu ya Walai. Ninapenda kushukuru sana wachungaji ambao wameshiriki pamoja nasi tendo hili la baraka na la heshima kubwa kwenye familia yetu ya Walai. Pia nawashukuru pia kwa watu wote ambao wamekuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kufanikisha zoezi lote ambalo tumekuwa nalo kuanzia asubuhi mpaka usiku wa leo. Kwa niaba pia ya familia na ukoo wa Mlay, pia napenda kushukuru ndugu zetu na wageni wetu na wako wetu watarajiwa kuwa pamoja na sisi jioni ya leo kukamilisha sherehe yetu nzuri ya baraka na mafanikio kwenye familia yetu. Tunashukuru watu wote ambao wametukimbilia na kuwa pamoja na sisi kusherekea na kufurahi pamoja. Na sasa tunapoenda kuhitimisha sherehe yetu ya baraka, ningeomba basi Mungu awabariki, na wale wanasafiri basi Mungu awatangulie. Kwa niaba ya familia tunapenda kutanguliza shukrani nyingi sana. Mungu awabariki, na kama MC alivyosema kwamba tumekaribishwa kwenye sherehe ya Jumamosi basi ya harusi, tunawakaribisha pia kama familia tuweze kuungana pamoja na kukamilisha zoezi zima na sherehe yetu. Mungu awabariki sana.
Asante, Mungu akubariki msemaji wa familia. Basi niombe Mgimwa mmoja atukaribishe kwa sauti yake na tumsikie. Karibu baba. Tumia sekunde zisizopungua 49.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nitoe shukrani nyingi za dhati kwa baba mchungaji na mama mchungaji na wachungaji ambao wameambatana mchungaji, lakini pia nitoe shukrani za dhati pia kwa niaba ya familia kwa wazazi wa binti yetu, yaani bibi harusi mtarajiwa. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa kanisa zima letu la mahali hapa na washirika wote na viongozi mbalimbali. Kipekee mimi nimesimama mbele yenu ni kaka mkubwa wa Lameki, lakini pia ni mchungaji wake ambaye amemlea mahali pale kanisani, lakini pia ni mwanafamilia. Kwa hiyo ni washukuru kwa niaba ya familia, lakini pia tuwakaribishe sana sana sana. Nikisimama kwa niaba ya familia, lakini pia nikisimama kama mchungaji wa Lameki na mchungaji kiongozi wa kanisa lile ambalo tutafungia harusi hili. Kwa hiyo niwakaribishe kwa shukrani nyingi sana, na ndoa ile itafungwa mahali pale kuanzia saa 7 ibada ya ndoa itaanza. Tunategemea tumalize mapema sana ili kuweza kuwaruhusu watu wanaokaa mbali waweze kuondoka, lakini hatupendi harusi za usiku. Natamani harusi ziishe mapema ili pia na wao wapate muda wa kwenda kupumzika. Tunawashukuru sana na karibuni sana. Kwa masaa hayo tutakuwa harusi yetu, na mpaka ifikapo saa 12 tunategemea kila kitu kimeisha kabisa na watu wameshaondoka. Karibuni sana sana. Lakini pia nipende kuwashukuru sana. Sina mengi ya kuongea, na kweli napenda kuambia asanteni sana kwa niaba ya familia. Tumefurahi sana sana sana. Mungu akubariki baba mchungaji, Mungu akubariki mama mchungaji na wachungaji wengine. Niseme Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana wote ambao mmehudhuria kwenye sherehe hii yetu ya usiku huu. Ukiwa unaendelea kula chakula umefurahi, basi ulikuwa na mimi MC Brown, rangi yangu ni ya Brown, Na ukitaka kunipata, kwanza nenda YouTube, andika Joseph Constantine, utaniona pale. YouTube Joseph Constantine utanipata pale, lakini pia Facebook Joseph Constantine, pale TikTok Joseph Constantine utanipata. Namba ya simu ni 0757944078. Utanipata na Mungu akubariki.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle was worth the wait.
Come on, stand up on your feet and say, we testify.